Vijana wametakiwa kuzingatia amani na kutokubali kutumiwa na wanasiasa wakati huu wa msimu wa uchaguzi. Vijana katika kaunti ya Kajiado wakiwarai wenzao kutokubali kutumika kuzua vurugu. Nancy Kering anatueleza zaidi.
Wanasiasa wanapoendeleza siasa zao mwaka huu nchini, vijana kaunti ya Kajiado wamejitokeza na kutoa kauli na msimamo wao kwa viongozi wanaowania viti vya uongozi. Mara nyingi vijana wakiripotiwa kutumiwa kuvuruga amani wakati wa kampeni na hata uchaguzi.
Tunasema vijana this time round hatutaki kutumiwa vibaya. Tunaomba kwamba hata kama tunafanya campaigns, pengine tuko katika teams tofauti, lakini tunasema kwamba msitumie vibaya kama kutupa mawe ama kutuzi viongozi, aidha wale wako kwa viti ama wale wanatafuta. Tunaomba kwamba vijana tufanye campaign zetu kwa heshima, kwa sababu baada ya election bado tutabaki kuwa mandugu, tutabaki kuwa marafiki, tutabaki kuwa hata neighbors.
Tukue ambassadors wa peace. Peace, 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 peace. Peace ndio itatusaidia. Tafadhalini tutumie peace.
Vilevile, vijana hao wameomba vijana wenzao kujisajili kupata kura ili kuwapa fursa bora ya kuchagua viongozi.
Tunaomba watu wa IEBC, for example Chairman Chebukati, tunawaomba muweke watu wengi, as in you employ people so that they can reach every person in this country. Kuna shida sana ya mifugo. Watu kutoka Magadi wameleta kwa sababu huko Loitoktok tu ndio kuna chakula ya mifugo saa hii. Watu kutoka Magadi wameenda hadi Loitoktok kufanya mifugo, kuhamisha mifugo. Na tunaomba kila mtu aweze kufikiwa.
Kamishna wa Kajiado Joshua Nkanatha amesema kuwa kitengo cha usalama katika kaunti ya Kajiado wako macho kupambana na wachochezi, na vilevile amewataka wanasiasa kufanya kampeni zao kwa njia ya amani.
We are out there, both the NIS and the DCI, they have enough gadgets to record people who are spreading hate speech. And I'm putting them on notice that it is not going to be business as usual. You incite the public, we come for you. So the best option that the politicians have in this county is just to remain peaceful and conduct their campaigns in a peaceful way.
Nancy Kering,